Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Kutoka Mabibo moja kwa moja katika uwanja wa Faru ambapo zinapigana gym mbili hapa za mabondia kwenye mchezo wa leo wa mpira. Ndani yangu nipo na bondia ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika game, kwa majina anaitwa Muksin almaarufu Alkasusu. Tumsikilize kwa. Pole kwa mchezo.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nzuri sana, safi sana, nashukuru.
Unamzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ni mzuri kama tunavyoona kati ya timu Knuckles na timu Danger ambao wanatoka masimu wawili na Mfaume akiwakilisha Knuckles na DPI akiwakilisha Danger. Leo hii mashabiki zao wameonesha upenzi wa mpira na wamekutana kati ya mashabiki ya timu mbili hizi, kati ya Knuckles na wa Danger. Kwa hiyo tunaona hivi mpira unaendelea.
Tumewazoea kuwaona katika ngumi. Sasa leo imekuwaje? Hebu tuelezee, tufafanue vizuri. Imekuwaje kutoka kwenye ngumi mpaka kwenye mpira?
Cha kwanza nadhani wapenzi wa ngumi na wafuatiliaji wa mchezo wa boxing wameona kilichokuwa kinaendelea kati ya timu hizi mbili baina ya Faru na Knuckles, yani nikimaanisha Mfaume tokea Knuckles na Idi Pialali akitokea Danger. Hii zimekuwa na mvutano kati ya mabondia wawili ambao Mwenyezi Mungu akijalia wataingia ulingoni. Kwa hiyo licha ya timu hizi mbili wakaona hii ni chachu ya kutengeneza uhasama kwamba mashabiki na mashabiki kwanza tuone ni nani ataibuka mshindi katika mpira, alafu pili ije itokee tuwaone kati ya mabondia kati ya Mfaume na Idi Pialali nani ataibuka bingwa. Hawa ndio timu Knuckles kama tunavyomuelewa Mfaume, tumemwona ni bondia ambaye Tanzania hakuna mfano zaidi yake, bondia ambaye ana mashabiki wengi nadhani ni Mfaume. Kwa hiyo ukiangalia tu kuanzia goli ile hadi la huko wote hawa ni mashabiki wa Mfaume ambao ni timu Knuckles. Kwa hiyo Knuckles ipo kila sehemu na Knuckles ni wana mashabiki wengi kuliko jimu aina. Mimi nilikuwa nacheza namba 11.
Je, tutaendelea kuwaona mkiwa mnafanya hivi ili kujipa mori kama nyewe wachezaji au vipi?
Hii imekuwa ni kawaida kwetu. Sisi Knuckles tumekuwa kila mwaka mwishoni wa mwaka tunaandaa mashindano tunacheza. Kwa hiyo kwa kuwa ilikuwa na hii chachu ya upande mbili wa mabondia, tukaona ni vizuri tukaalika ndugu zetu hawa Danger ili kuja kuonesha kwamba sisi tunawakilisha kwenye mpira kuanzia mashabiki hadi kwenye ngumi huko katika bondia yetu Mfaume.
Bado tupo katika uwanja wa Faru ambapo mpira bado unaendelea. Pembeni yangu hapa nipo na champion Idi Pialali.
Da, nashukuru Mungu salama. Sijui wewe.
Pole na msiba.
Bwana nishapoa, bado tuna majonzi kwa sababu msimu umefika jana, lakini bado tuna majonzi. Unajua nashukuru, asante sana.
Tumekuona tangia dakika za mwanzo kabisa wa mpira huu. Tushawazoea kuona katika mambo ya ngumi. Imekuwaje leo? Tuelezee nini kilichowavutia au kilichowa influence mpaka mmetoka kwenye tasnia yenu na kuja huku.
Unajua Manzese kuna mabondia wengi, lakini mabondia manguli hasa yenye majina hapa Manzese nafikiri Simba Idi Pialali na Mfaume Mfaume. Kwa hiyo tulitaka tuicheze mechi kama kuwatambulisha wana Manzese kama sisi ndo manguli wa Manzese, Idi Pialali na Mfaume Mfaume. Kwa hiyo watu tucheze mechi kujifurahisha, kwa kuwafurahisha mashabiki zetu, kwa sababu wanahitaji kuona raza ya tumeshazoea kwenye boxing, ile wanahitaji kuona raza ya mpira. Je, tunaweza au hatuwezi? Kwa hiyo nafikiri Mfaume ameingia anacheza, ila mimi Pialali nimeshindwa kucheza, lakini nilikuwa hesabu yangu ipo ya kucheza, lakini nimeshindwa kucheza kwa sababu nimefiwa jana, nimemzika mdogo wangu wa box.
Pole sana.
Nashukuru sana, ni boxer mwenzangu Ayubu Kani, tumemzika jana. Kwa hiyo nilishindwa kuingia ndani, lakini nipo nje kwa nije tu kuangalia na kuwapa wadau zangu kama hivi wana Manzese, kuwapa motivation kama mimi nipo, lakini unajua kitu kilichonipata siwezi kucheza mpira.
Hii unaona itaongeza chachu ya nyinyi labda kuwa mashabiki zenu wawafuatilie zaidi au?
Unajua si tunapenda wanachopenda mashabiki. Mashabiki ndo kila kitu kwetu sisi. Box Pialali hawezi kuwa Pialali bila kuna mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wakahitaji vitu ili mradi nao wafurahi, basi inabidi tuwafurahishe mashabiki.
Naona majina yenu yamekuwa makubwa kuliko gym zenu. Hata tulipofika hapa uvumi unaovuma ni kwamba Mfaume vs Idi Pialali, sio Knuckles vs Dangers. Hii ni kwa nini?
Unajua timu na boxer ni kitu kimoja tofauti. Boxer ndo nafanya timu iendelee. Mbona jina langu kama Pialali ndo naikuza timu yangu. Kwa hiyo huwa mashabiki huwa wanaangalia bondia, hawaangalii kama timu, kama Idi au kama Pialali au Danger, wanaangalia Pialali anafanya nini. Kwa hiyo kama mimi nitafanya vitu vibaya, hawezi kunipenda Pialali, lakini nafanya vitu vizuri ndio napenda Pialali. Kwa hiyo wala hatupo kwa sababu ya timu kwamba kuna nini, tupo kwa ajili ya kunyanyua timu Na timu kama unaona ni Dangers, Danger ni Pialali. Kwa hiyo mimi ndo naikuza Danger, sio Danger naikuza, mimi naikuza Danger kupitia mashabiki zangu pia. Umeona? Kwa hiyo kuna Pialali.
Kwa hiyo mnaamini kupitia hii michezo mingine ambayo mnafanya, hizo gym zenu zitafahamika zaidi?
Nafikiri jimu zitafanyika zaidi na zinafahamika sana jimu zetu, kwa sababu jinsi tunavyotisha zaidi kama hivi unavyoona, na mpaka hapa tulipo mashabiki zetu, unaona mashabiki wote ni timu Pialali. Hawa ni timu Pialali na wanatoka ni timu zetu za Danger, Tiger pamoja na Zengwe. Ni timu wote tunatoka mashabiki wote. Kwa hiyo timu ndo tunakuza timu za mtaani kwetu. Tukiwa kama mimi kama Pialali tunaikuza na wao wapo kwa ajili ya Pialali.
Tumeona kuna mwitikio mkubwa kutoka kwa mashabiki zenu, ambapo wewe na Mfaume mmefanya uhamasishaji mkubwa. Je, kuna pambano lolote ambalo litaenda kutokea kutokana na kitu hiki mnachokitengeneza?
Pambano lipo na bado tunazungumzia mashabiki wa Pialali na mashabiki wa Mfaume. Pambano lipo ila bado tunaendelea, kuna mapromota jinsi ya kuongelea kuhusu pambano, masuala ya ofa na kila kitu, lakini pambano lipo la Idi Pialali na Mfaume Mfaume. Lakini muda wote wakati wowote pambano linaweza likawa tayari, kwa sababu tayari bado tupo kwenye maongezi, yanaendelea maongezi zaidi. Kwa hiyo muda wote wakati wote tunaweza tukasaini, na mashabiki wote waliojaa uwanjani hapo ni timu Pialali, ni timu Mfaume, na wanataka kweli na wapo tayari, na mimi nipo tayari muda wote wakati wote, na yeye mwenyewe bondia nipo tayari. Kwa hiyo wakati wowote muda wowote wa Tanzania inaweza pambano likawa tayari na likawepo.
Asante na nashukuru.
Nashukuru pia, asante.
Nipo na miongoni wa mabondia wakubwa ambaye ni Mfaume Mfaume, ambaye anaweza kuitengeneza brand na pia vile kuilinda. Kupitia ushawishi wako kushawishi watu, kama leo umekuja kucheza mpira na nimeona mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Tutegemee nini kupitia tambo za Iddi Pialali?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ujio sio mkubwa sana kwa sababu hii mechi tumeitangaza masaa hata 24 hours mpaka sasa hivi kuna kama masaa 21 au 22 toka tutangaza, na maana tumeitangaza jana, na maana tungeitangaza siku tatu siku nne, ina maana hapo pangekuwa balaa. Na tumefanya hivyo tusitangaze kwa kutumia siku tatu nne tano, kwa sababu uwanja huu upo katika makazi ya watu. Laiti kama tungepata uwanja wa taifa tungeweza kuitangaza mechi siku tatu siku nne na tungeweza kujaza vile vile. Na nashukuru kama mnavyoona watu wamejitokeza kwa wingi kusikia kwamba Mfaume yupo uwanjani anacheza na timu yake Knuckles pamoja na timu pinzani kutoka Danger, ambapo yupo bondia bora, bondia mzuri Iddi Pialali. Tumeweza kucheza, lakini cha kushangaza bondia mwenzangu ananikimbia kwenye ringi, anataka kucheza na mimi. Tukamwambia sawa, unataka kucheza na mimi, niko tayari muda wote. Lakini cha kushangaza amesingizia kilo, anataka kucheza kilo za watoto, si kilo 61, sijui kilo 63. Mimi sasa hivi niko kilo 72. Nimekubali kushuka mpaka katika kilo 69 super welterweight. Tukamwambia poa, okay, mimi nitajiandaa katika pambano langu la mwezi wa pili na bondia kutoka nje, lakini nataka nikufunge kwanza kwenye mpira ili nikutoe hofu, mashabiki zako wa enjoy, ili wajue kwamba mpira na ngumi ni kitu kimoja tofauti, miguu na mikono. Ina maana ni mchezo, sio vita. Nimemwona pale kaka pembeni, nimemfuata, namwambia vipi kijana mwenzako, niko ndani humu natoa assist nini? Wewe mbona uko nje huku unasikia baridi au? Amekosa hata neno la kunijibu. Kwa hiyo ndugu zangu hapo wanako, kama mnavyoona mpira mzuri, watu wamejaa wengi sana, wana enjoy na nimefurahi. Bongo Boxing Safari mmeweza kufika hapa kwa support yenu, na mimi wa Tanzania mtawafikishia habari kwamba Mfaume Mfaume sijacheza mwaka mzima, lakini bado nipo midomoni mwa watu na watu wananisupport, na mimi nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu support isiishie hapa, kwa sababu nahitaji kutimiza ndoto zangu kuwa bingwa wa dunia.
Tumeona hapa changamoto kati ya Knuckles na Dangers. Je, tutegemee kama kuna pambano lolote kutoka kwako na Iddi Pialali?
Unaona mashabiki wanashangilia kwa fujo kwa sababu tunawakosa kosa kila saa. Pambano litakuwepo kwa sababu Iddi Pialali ni bondia bora, amekutana na mabondia bora, na mimi ni bondia bora, ni bondia mzuri, kwa sababu Iddi Pialali anaogopa kucheza na mimi. Kipindi cha nyuma alipigwa na bondia. Huyo bondia aliyempiga Iddi Pialali, mimi nikaenda nikampiga kipigo kimoja kibaya sana. Kwa hiyo Iddi Pialali anaogopa. Umeona, niliwahi kumrudishia heshima yake kule kule Bagamoyo alipopigwa na bondia. Mimi nikaenda nikampiga huyo bondia. Nikamwambia mbona miaka mingi imepita, sasa hivi uko vizuri na mimi niko vizuri, kwa hiyo tufanye kazi, watu waone burudani ili Watanzania waenjoy. Inatakiwa watu wakutane waliokuwa bora. Huwezi kucheza na mtu ambaye sio bora alafu wewe ukiwa bora. Lazima mkutane bora ili watu waone mchezo mzuri. Kwa hiyo namwambia Iddi Pialali amenitaka, mimi nipo tayari muda wote. Nimemzidishia kwamba naweza. Nimemuita kwa mpira na kweli amekubali wito, nimefurahi. Hata yake niita kwao tukacheza mpira au tukacheza sparring. Mimi niko tayari, ila namtahadharisha. Kama ataniambia hata sparring, nitamwambia avae digia, mimi nitacheza kichwa wazi kwa sababu niko vizuri na muda wote, saa yote atakaposema kwamba amekubali, kwa sababu alinitaka labda kwa ajili ya kutafuta kiki nafikiri. Mimi niko tayari muda wote, ila nimefurahi ndugu wa Manzese wamekuja pia kumsupport bondia wao. Kwa hiyo naamini sisi ni kitu kimoja. Boxing ni Maana ya boxing au maana ya sports ni upendo. Kwa hiyo tunaamini katika boxing, katika michezo yote ni upendo.
Ikiwa bado tupo katika uwanja wa Faru, kama unavyoona shangwe hizi zinaendelea, watu wakiwa wanafurahia, na tayari tulishakuwa tumeongea na mabondia wetu. Hii ni Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia page yetu ya Instagram, lakini pia usisahau kudownload app yetu kupitia Google Play Store. Bongo Boxing Safari is the home of boxing.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.